Jamii imetakiwa kujitokeza kufanya vipimo ili kubaini kama wana matatizo ya ugonjwa wa damu aina ya himofilia, ambao hadi sasa nchi ya Tanzania imebaini uwepo wa wagonjwa 294 waliothibitika, huku ikidhaniwa kuwepo kwa zaidi ya wagonjwa 6,000 waliokuwa hawajabainika. Wito huo umetolewa na mkuu wa idara ya damu ambaye pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya damu kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, Dr. Stella Rwezaura, ambaye pia ni mratibu wa mradi huo wa kuongeza kasi ya upatikanaji wa huduma kwa wagonjwa wa damu katika warsha ya siku moja ya wanahabari na watoa huduma kwa wagonjwa wa damu kutoka zahanati na vituo vya afya kwa kada za udaktari na wauguzi iliyofanyika katika Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Kazi kubwa ya mradi ni kuhakikisha kwamba tunaongeza uelewa wa jamii wa magonjwa ya hemofilia, lakini pia tunawafundisha wataalamu wa afya, tunafundisha wagonjwa na tunafundisha wazazi wa watoto wanaoishi na huu ugonjwa. Sio hilo tu, huu mradi umehakikisha kwamba unaanzisha kliniki ambazo hazikuwepo Tanzania. Muhimbili, hospitali ya taifa, tulikuwa tunawatibu wagonjwa wa hemofilia wakija tu kama wagonjwa wengine, lakini hatukuwa na special clinic ya kuhudumia wagonjwa. Lakini huu mradi umeweza kutusaidia kuanzisha kliniki ambayo ni comprehensive. Lakini hatufungui tu hospitali au kliniki, tunanunulia mashine wasiokuwa na mashine pamoja na vitendanishi kuhakikisha kwamba wanapata vipimo kule waliko na wanaweza kupata huduma za dawa. Tunawanunulia fridge, tunawapelekea na hizi dawa, kwa sababu hizi dawa tunapata msaada kutoka shirika la dunia la hemofilia. Kwa hiyo tukishapata msaada hapa Muhimbili, tunazisambaza kwenye hizo hospitali zote ambazo tumeanzisha hizi kliniki.
Meneja mkuu wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Novo Nordisk Hemophilia Foundation, Bi Denise, amesema lengo la mradi ni kuongeza kasi ya upatikanaji wa huduma kwa watu wanaoishi na magonjwa ya damu, himofilia na selimundu, kusaidia upatikanaji wa dawa, sampuli na vifaa vya kuhifadhia dawa, ikiwa mradi huu ulianzia nchini Tanzania na Kenya, ukitarajiwa kuendelea kuzinduliwa katika nchi nyingine ikiwemo Uganda na Rwanda.
So we are the Novo Nordisk Hemophilia Foundation. We are a non-profit organization based in Switzerland that is dedicated to supporting sustainable programs which improve access to quality care, benefiting people with bleeding disorders in low and middle income countries across the world. There's some more work definitely to do, but we are there and committed to continue supporting the Hemophilia Society of Tanzania and of course also Kenya Hemophilia Association.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Dr. Jesse Mbwambo, ambaye ni mkurugenzi wa utafiti na mafunzo Hospitali ya Taifa Muhimbili, amesema serikali itashirikiana na mashirika mbalimbali ili kupatikana kwa dawa zitakazosaidia wagonjwa wa damu kutokana na gharama za dawa kuwa kubwa, na kuwataka wanahabari kueneza zaidi taarifa kuhusu ugonjwa huo.
Tunashukuru ufadhili ambao tumeupata, kwa sababu kwa miaka yote hiyo mpaka mwaka 2018 Tanzania hatukuwa na uwezo wa kujua mgonjwa na hemofilia atatibiwa vipi, atatibiwa wapi. Kwa kuanzishiwa kituo ndani ya Muhimbili ambacho kizungu wanasema one stop center, na kuhakikisha kwamba kimepanua na kuhakikisha watu mpaka ngazi ya mkoa kwa Morogoro wameanza kuwa na vifaa na uwezo wa kujua tatizo ni nini na tiba ni nini, na kuweza kuwasaidia watu bila wao kuja safari ndefu za kuja mpaka Muhimbili. Rai yetu ni kila mmoja aliye hapa ndani anatakiwa awe ndiye mtu atakayekuwa na uwezo wa kuibua mgonjwa anayefuata wa hemofilia na kumwambia tiba iko, ukienda pale wataweza kukuambia ni nini kifanyike, hata kama yuko eneo ambalo hizi huduma hazipo. Kwa ufadhili tuliopata kutoka Novo Nordisk Hemophilia Foundation tunaweza kuwezesha watu, na kwa leo watendaji wa afya katika ngazi za hospitali za wilaya, katika ngazi za vituo vya afya, katika ngazi za dispensary waweze kuwa na utambuzi kwamba hiki kitu ni hemofilia. Kwa Kwamba akiwa na hemophilia kuna kituo Muhimbili kitakachoweza kumpa huduma stahiki.
Aidha amesema anashukuru kuona mradi umesaidia kuwafikia wengi, kwani huduma za matibabu kwa wagonjwa wa damu zimekuwa zikitolewa kwa hospitali zote za rufaa nchini, na sasa wapo katika mikakati ya kutengeneza mwongozo utakaohusika na tiba.
Hatujafanya kazi wenyewe, sisi tunafanya kazi na Wizara ya Afya. Hivyo tumeshatengeneza, kuna registry ambayo wizara ilihusika nayo, kuna mwongozo ambao ni wa wizara, kwa sababu sisi hatuwezi kutoa miongozo, miongozo hutolewa na wizara. Sisi tunawezesha ili iweze kutolewa, na tunategemea kwamba katika siku chache zijazo kutakuwa na uzinduzi wa hizo, ili nyinyi mnavyoendelea kuibua, sisi tunaendelea kuhakikisha kwamba tuna hesabu stahili inayoonyesha kwamba kuna watu wenye tatizo la hemophilia katika jamii.
Abubakari Njara ni miongoni mwa wazazi wenye mtoto anayesumbuliwa na ugonjwa wa himofilia. Ameeleza changamoto inayomkabili kama mzazi.
Tunaomba kutokana na ushirikiano wao, tunaomba waendelee kuongeza hizi factors, kwa sababu inafikia hatua mtoto anapata tatizo, factor hamna. Kwa hiyo sasa tunaomba kwa kuomba Mungu tu, sasa itakuwaje, itakuwaje?
Naye Edson Praygod ambaye ni mtoto anayeugua ugonjwa wa himofilia ameeleza changamoto anazozipata haswa kwa wakati ule wa kufanyiwa tohara.
Na hata ile siku nilifanywa circumcision walinitia moyo madaktari wangu, na factor zilikuwepo, ila madaktari walinitia moyo wakasema unaweza. Na hata mimi nilipokuwa shuleni nilikuwa najisikia aibu, sababu wenzangu wote walifanya circumcision, lakini ilikuwa mimi tu.
Mradi huu umeanzishwa mwaka 2020 uliodumu kwa muda wa miaka 3 na kuwa na kliniki 6 hapa Tanzania na kliniki 9 nchini Kenya.